Ni furaha kwa wakazi wa kijiji hiki cha Machombe, kata Marika, wilayani Masasi, ambao wamesotea huduma za afya kijijini kwao kwa kipindi kirefu na kulazimika kwenda umbali mrefu vijiji jirani kutafuta huduma hizo. Leo hii mbunge wa Masasi Mjini Geofrey Mwambe amezindua zahanati ya kijiji hiki iliyogharimu zaidi ya shilingi milioni 103, huku ikianza na watoa huduma wanne, na hapa mbunge huyo anawapa neno.
Mimi nishawaambia watumishi, mimi wakati wote napenda weledi, wafanye kazi zao kwa uweledi mkubwa, hakuna kuchukua rushwa, wawe na lugha nzuri kwa watumishi, lakini pia wajitume kwa itakavyowezekana kuokoa maisha ya ndugu zetu, lakini ikiwezekana pia wajikite kwenye kuzuia magonjwa na sio kutibu.
Zahanati hii ilianza kwa nguvu za wananchi. Wananchi walitoa eneo na baadaye walianza kuchimba misingi wenyewe kwa maelekezo ya wataalamu, na vile vile baadaye waliungwa mkono na halmashauri ya mji wa Masasi kutoka kwenye mapato ya ndani, na hatimaye kituo kikaweza kukamilika.
Kijiji cha Machombe bado hakijafikiwa na umeme, lakini kampuni ya Mysol ambao wanatekeleza kampeni ya Mtoe Mama Gizani ikilenga kusogeza huduma ya umeme jua kwenye vituo vya kutolea huduma za afya, wamefika kijijini hapa na kufikisha umeme kwenye zahanati hii, kama anavyoeleza meneja wa kampuni hiyo wilaya ya Masasi Jackson Beda.
Tuliposikia kuna kituo cha afya Machombe kipo na hakina huduma ya afya, tukaona ni sehemu sahihi pia kuweza kuleta juhudi zetu, kuunga juhudi za serikali kuweza kuhakikisha mwana Machombe anayejifungua kama Mtanzania anapata huduma za afya kwenye mazingira safi salama, na mama anajifungua kwenye mazingira salama kabisa.
Wakazi wa Machombe wakaeleza juu ya watakavyonufaika na huduma katika zahanati hii ambayo wamechangia nguvu zao kwa thamani ya shilingi milioni 5 katika ujenzi wake.
Kwenda mpaka anatuambia nendeni na Matunu zahanati yenu mkatibiwe kule. Tukasema si zahanati yote mtu anatakiwa kutibiwa. Sema nendeni kwenye kata yenu ya Marika mkatibiwe zahanati ya Matunu. Kwa hiyo kama kuzalia mkazalie huko huko, sio hapa. Kweli tulikuwa tunahangaika.
Kwa tunapata shida sana, na wengine hata tulikufuru Mungu, maana tulikuwa hatutaki kuzaa kwa ajili ya umbali mrefu wa zahanati, kwa sababu sasa hivi zahanati iko karibu, tutazaa kwa kweli.
Mimi naitwa Juma Mohamed wa Khomein TV.